Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ninaamini upo salama mahali pote ulipo. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa majira haya nikuletee tu ushauri mdogo ambao unaosema, mpendwa, jua kutunza amani yako mwenyewe. Jua kutunza amani yako mwenyewe, jipe amani yako mwenyewe, jipe utulivu mwenyewe. Maana unapojikosesha amani ndani ya moyo wako, unaweza ukafanya kesho, kesho kutwa ukafa kabla ya siku zako. Usipotunza amani yako, unaweza ukajikuta ukafa kabla ya siku, ukajikuta ukafa kabla ya wakati ambao Mungu ameuamuru wewe uweze kufa, ukajikuta ukafa kabla ya hata yale uliyoyatarajia kuyapata ukayakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulivurugika, kwa sababu uliondoa amani, kwa sababu mambo yanayokuzunguka ulishindwa kuyafanya kuwa kama shule, ulishindwa kuchukua mapito unayoyapitia kuwa kama darasa ambalo unajifunza. Na baada ya kujifunza, kila anayejifunza anakuwa na kile ambacho anachokipokea baada ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanafunzi anapokuwa shuleni, baada ya mwalimu kumfundisha, anakuwa na kile ambacho anakiingiza, anakipokea kutoka kwa mwalimu. Hivyo nikuambie kuwa kwamba mpendwa, mitihani yote unayoipitia, matatizo yote unayoyaishi, shida zote unazoziishi, changamoto zote unazoziishi, ugumu wa maisha unaopitia, nikuambie kuwa kwamba tunza amani yako, ili utajiri utakapokuja baadaye ukukute uko salama, hauna tatizo yoyote. Tunza amani yako ili mabarikio na mafanikio na majibu yatakapokuja yakukute uko katika amani na utulivu na furaha yako, ili uweze kupokea kile ambacho Bwana atakachoweza kukubariki kwa wakati wake, ukiwa uko salama na huna tatizo lolote. Lakini ukijiweka kwenye stress, ukijiweka kwenye maumivu, ukijiweka katika kuchanganikiwa, kukosa amani, kuona tu lile shida ndo imekuwa sababu ya maisha yako kuharibika, mpendwa, utakufa kabla ya siku zako. Lakini ukiweka tatizo unalolipitia, shida unayoipitia, ugumu unaouona leo, kuwa kama shule, kuwa kama chuo ambao kuna kile unachokipokea ili ujifunze, na baadaye ukisha kujifunza utapata cheti cha kile ulichoweza kujifunza, utakuwa salama. Mungu akubariki. Neema ya Bwana ikusaidie. Nilitaka tu kukuambia kuwa kwamba amani yako uitunze mwenyewe, furaha yako uitunze mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kutunzia. Shida na tatizo zinapokujia, zinapotujilia, zinakuja kutuasirisha, lakini kwa sababu tumezielewa, ni chanzo cha kuiharibu maisha yetu, kutuletea magonjwa, kuja kutuongezea tatizo zingine hata za kiafya. Mpendwa, ni vizuri sana wenyewe tuanze kujifariji. Ni vizuri sana sisi wenyewe tujipe raha wenyewe, hata kama tunapitia magumu, tujue kwamba ni magumu tu na ni chuo kitapita, ni wakati utapita. Hata kama tunapitia matatizo na shida, mateso, vilio na simanzi, wenyewe tujipe amani ya maisha yetu, wenyewe tupatie mioyo yetu amani, wenyewe tujipe amani bila kupewa na mtu yeyote. Maana shida na tatizo halikuji kukupa amani, lakini linakuja kukuondolea. Lakini kwa sababu umejua na kuelewa, mwenyewe anza kujipa sasa, ili wakati wa Bwana utakapoweza kukujilia ujikute uko smart na kile utakachokipata utakipokea ukiwa na amani, ukiwa na furaha, ukiwa uko salama, ukiwa hata uko mzima na uko na afya yako njema. Mungu akubariki sana. Ondoa stress, ondoa kuchanganikiwa, ondoa tu kuliangalia tatizo, lakini tumia hilo tatizo kuwa kama chuo na uliambie kwamba najua kwamba ninajifunza na kuna mahali ambako ninakwenda kupanda darasa. Mungu akubariki. Shalom.